Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea na utekelezaji wa miradi ya kimkakati kukuza sekta ya utalii ndani ya kipindi cha Novemba 2020 hadi Septemba 2024. Serikali kupitia Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA inafanya uwekezaji wa shilingi bilioni 9.5 kwenye ujenzi wa mradi wa kimkakati wa uwanja wa gofu Hifadhi ya Taifa ya Serengeti, yaani Serengeti National Park Golf Course. Mradi huu unajengwa katika eneo la Fort Ikoma lenye ukubwa wa ekari 450 nje kidogo ya Hifadhi ya Taifa Serengeti. Ujenzi huu unajumuisha ujenzi wa Tee and Green kwa mashimo 18, mashimo 9 ya kwanza front 9 inbound holes, mashimo 9 ya nyuma back 9 outbound holes, uchimbaji wa visima virefu viwili vyenye uwezo wa kutoa maji kiasi cha lita 11,000 kwa saa kwa kila moja, uchimbaji na ujenzi wa mabwawa ya maji mawili yenye uwezo wa takribani lita milioni 22 kwa kila moja, ujenzi wa power house, ufungaji wa pampu za maji pamoja na solar panels kwenye visima virefu vinavyochimbwa. Ujenzi umefikia asilimia 42 na unatarajia kukamilika mwezi Juni mwaka 2025. Kukamilika kwa mradi huu kunatarajia kuwavutia wacheza golf zaidi ya 3,000 kwa mwaka mzima kutoka ndani na nje ya nchi, ambapo serikali inatarajia kupata shilingi bilioni 2 kwa mwaka. Aidha, serikali madhubuti chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuongeza wigo wa mazao ya utalii ikiwa ni pamoja na kuongeza aina ya utalii zaidi ya wanyamapori ili kuongeza idadi ya watalii na mapato. Na hii ni serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.